Bana, Oktoba 19 kila mtu alikuwa anatamba upande wake. Imefika, kuna mwananchi, kuna wazee wa ubaya ubwela. Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Wewe uogopi ubaya ubwela?
Mimi siogopi, niko vizuri, timu yangu naiamini, kocha namwamini, no problem kabisa. Yeah.
Wao wanasema wanakuja kufanya ubaya ubwela into practical.
Mechi iliyopita tarehe 8 mwezi wa 8 niliwatajia kodi 5 watafute funguo ili wapate sare wakashindwa. Leo nitawatajia wachezaji wawili tu ambao ndio siri ya Master Gamondi. Hizi ni secret weapon. Wa kwanza ni Mudathir Yahaya, Zanzibar Greatest. Huyu ana act kama undercover. Ni mchezaji mzuri kwenye kushambulia, lakini ni mchezaji mzuri kwenye kuzuia. Out of possession anafanya blocking, lakini wakati wa mpira tunapomiliki sisi huwa anafanya running na kutengeneza clear chance na kufunga. Mchezaji wa pili ni Mbappe wa Kindu. E bwana, leo lazima awaweke. Huyu Maxi Nzengeli lazima awaweke kwa sababu ni mzuri sana kwenye mbio, lakini pia anafanya mambo mazuri sana katika pumzi, anaenda mbele, anarudi nyuma, ana pembeni ya uwanja.
Ameingia upepo, unamwona?
Maxi Nzengeli, ai bwana, yule ni blessed na ni kipaji kikubwa sana. Max
Hizo ndo silaha ambazo utazitumia leo.
Hizi ndo silaha mbili ambazo leo zinaweza zisizungumzwe sana, lakini kwa mtazamo wangu ndo zinaweza kubadilisha taswira kabisa ya mchezo wa leo na kutupatia wananchi pointi 3.
Umeingia upepo, unasikia mwananchi anatamba alafu wewe umetulia, unaogopa.
Sasa mimi naogopa kitu gani? Kwa sababu ukimwangalia majina ambao anayoyataja ya wachezaji ni wachezaji ambao sisi kama Simba tumewaona kwamba ni wachezaji ambao ni wachezaji wazuri, lakini kwa sababu wanachama na mashabiki wa Simba tumefanya kila ambalo linahitajika tupate ushindi, ni majina madogo sana kuja kutusumbua Simba leo. Yaani no doubt hii mechi ya leo kila tukiangalia upepo nahisi kuna kitu kibaya kitakuja kutokea leo kwenye huu uwanja.
Ukiangalia upepo, upepo unasemaje?
Kuna kitu kibaya ambacho kitakuja kutokea hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Upepo unasemaje?
Awe elewa tu Latifa kwamba leo hapa patatokea kitu kibaya. Yaani baada ya mechi kuna watu ambao watakimbizana hapa, hakutakuwa na maelewano kabisa leo. Yes.
Au hali ya hewa hiyo, maana wanasemaga ikiwa kuna mawingu mawingu hivi kuna
Hizo kauli ya hali ya hewa, dabi haina mwenyewe, dabi na mambo mengi, hizo ni kauli za old football, mpira ambao wa zamani. Mpira wa sasa quality, ubora uliokuwa nao ndio unakufanya ushinde mchezo. Ukiangalia katika dabi 3 mfululizo, hakuna dabi zozote duniani ambayo mtu anafunga dabi 3 mfululizo. Na leo inaenda kuwa ya 4, Yanga tunashinda. Si kwa bahati mbaya, bali ni ubora. Mshabiki yoyote wa Simba mwambie akuzungumzie swala la ubora. Ubora kati ya Yanga na Simba anauonaje? Lazima akwepe. Wao watakwambia dabi haina mwenyewe, oh leo mvua, dabi na mambo mengi. Lakini kwenye ubora hapo ndo tulipowapiku ndugu zetu wa ubaya ubora.
unakubali kwamba ubora wa Simba uko chini.
Sio kweli. Kwanza nikimkumbusha tushaifunga Yanga mara 4 mfululizo, consistency. Yaani unapozungumza 2008 mpaka 2012 Yanga alikuwa anapata shida. Labda sijajua kwamba labda alikuwa anafuatilia au hafuatilii. Yaani mpaka pale ambapo tunafunga goli 5 Juma Kaseja, hiyo ni historia ya kwanza ambayo haijavunjwa mpaka leo, goalkeeper kufunga goli. Goalkeeper kwenda kufunga goli kwenye dabi, inabidi waivunje leo. Alafu pia historia ya pili ni mzee wetu Kibadeni kutia hat-trick, bado inabidi ivunjwe hiyo historia. Tunaishi nayo kwa sababu 2012 ingetokea Okwi kufunga goli 3, lakini kwa sababu ndo tunaishi kwenye falsafa zetu kwamba tulichokifanya tunawaachia waje wavunje ndo tuanze falsafa mpya. Ndio maana wao wanatapatapa sana kujificha na wao wanajiita wakubwa eti. Wewe unashangaa, wanajiita wakubwa.
Umesikia rekodi?
Rekodi nimezisikia, lakini ukimwangalia ndugu yangu anajificha kwenye kichaka cha historia. Jana Master Gamondi kwenye press aliongea history haimati, current form na quality ndiyo inafanyaje, inachukua nafasi kwenye dabi.
Yes, ndo mabingwa wa historia. Nimekubali.
Muulize dabi yake ya mwisho kupata matokeo mbele ya mwananchi ni lini, atakujibu.
Lili anauliza.
Mara ya mwisho ni 2022 23. Goli 2 na hisi Enoch Inonga Baka pamoja na Kibu Denis ndo mara ya mwisho tumewafunga Yanga, na hiyo inatokea kwa sababu lazima uheshimu, huu ni mpira wa miguu. Alafu pia kitu kingine ambacho sisi tunazungumza siku zote, kama umeamua kuitengeneza timu kwa ajili ya mashindano, itengeneze timu kwa ajili ya mashindano, usitengeneze timu kwa ajili ya dabi, kwa sababu dabi ina michezo miwili tu, umeelewa? Vipi ukidondosha pointi 6 kwenye ligi alafu utakuja kupata ushindi wa asilimia 89 90 mbele ya hao giant wengine 15 ambao tunashindana nao kwenye ligi, maana yake ushakuwa champion.
Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunajenga timu yetu ni kwa ajili ya mashindano, sio kwa ajili ya Yanga. Na hicho ndo ambacho sisi tunajijenga. Yaani hata kama itokee tofauti na sisi ambao tunavyodhani, bado tunaendelea kuisupport timu kwa sababu ndio hicho ninachokuambia kwamba tushamfunga Yanga mara nyingi tu. Yaani sio mara moja, mara mbili, mara tatu. Tushachukua ubingwa mara nyingi, hata ashachukua ubingwa mara nyingi. Ndio maana hata leo ukiangalia mpira ushabadilika. Yaani tushatoka ule uzamani kwamba bwana lazima sio kitu hiki kifanye hiki, hiki kifanye hivi. Tushatoka huko. Ndio maana leo unaona watu tunakuja hatuna wasiwasi. Simba ilikuwa mbovu ni ya msimu uliopita ambayo ndio hicho ninachokuambia, kwa sababu ulikuwa unaona baadhi ya wachezaji, sisi kama wanachama na mashabiki wa Simba tulikuwa tunaona kwamba walikuwa hatutendei haki, kwa sababu tulikuwa tuna invest pakubwa, tunatembea na hizi timu kila tunapoenda, na tulikuwa tunaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawana nia ya kuitumikia Simba.
Msimu huu imejipata.
Umeelewa? Mtu hajapigwa chenga anadondoka na bilingika kama ametiwa mafuta, mwingine hivyo vitu tulikuwa tunaviona. Sisi tulikuwa tunaamini ubora wa timu yetu, ndio maana tulikuwa tunasema kwamba Simba sio kufungwa na Prison, Simba sio kufungwa tano na Yanga. Yanga hawezi mimi kunifunga tano. Yaani kama kweli tunacheza mpira, Yanga hawezi kunifunga mimi goli tano.
Bana, unamsikia?
Yaani nimemsikia na ukiangalia
Mimi subiri, nataka nimalizie. Simba ilikuwa mbovu sana ya msimu 2013-14 au 14-15. Na Yanga ilikuwa bora kweli kweli. Hapa rais, kama mnakumbuka, walikuwa kina Manyika Peter Junior, kina nani, kina Ndemla, kina Ajibu wanapandishwa kwenye timu za vijana. Ameshindwa mimi kunifunga hata goli tatu. Maana yake mechi ya mwisho wa kutoa goli 3-3 ndio hiyo Simba mbovu ambazo mimi ninavyokuambia. Ameshindwa mimi kunifunga goli 5. Wewe Simba nzuri ina chama ina nani na kuya kunifunga mimi goli 5?
yani ndugu mtangazaji, ukimsikiliza vizuri mwana Simba, ukimsikiliza vizuri ndugu zetu, siasa za mpira wanazipa asilimia kubwa sana kuliko mpira wenyewe. Na ndio maana mijadala yao mingi, tukicheza na timu ndogo utasikia oh, GSM wanadhamini timu nyingi, oh, mara hao ndugu zao, lakini wao wenyewe wamekiri kwamba wao hawajiandai kwa dabi. Sasa kama wewe unashindwa kunifunga mimi, kwa nini uiagize timu ndogo ije kunifunga mimi? Nifunge wewe kama unaweza. Chukua pointi 3 kutoka kwangu.
Na uwezo unakuja kudhihirika leo.
Dada uko vipi?
Mimi nakwambia
Huyu ndio ongea tu kweli. Kufunga mtu goli nyingi ni mfumo. Ukisha kwenye mfumo utafunga goli nyingi. Sio kwamba tumefunga goli nyingi tu ni ubora gani. Hata kati yake anafunga goli 5 pia. Sio kama anakuwa ni wabovu. Umeelewa? Ukiingia kwenye mfumo wa mpira, utafungwa goli nyingi tu.
Nyingi zina.
Yeye haijalishi kama timu gani imeingia kwenye mfumo na kapigwa.
Kwa hiyo ile Simba iliingia kwenye mfumo. Unakubali?
sio kweli. Mimi naendelea kusema hii timu yetu sisi tunaijua.
Umesikia? Ameingia kwenye mfumo.
Wewe tunatoka kucheza na Al Ahly, Wydad Casablanca, hao one of the best giant in Africa. Hiyo lazima ukubali. Bado wanakuja kupata shida. Yaani Al Ahly anacheza hapa, anacheza kule, anakosa goli, wewe uje kunifunga goli 5. Wewe kikosi chako na cha kwao kipi kina thamani kubwa?
Kuna kitu kimoja. Al Hilal wako Warabuni, wako baadhi nyingine wako tunapa. Liga nyumbani na mashindano ya mataifa ni vitu hivi tofauti. Ndio maana unatoka kule unafunga na Prison. Kule mdraw naye. Umeelewa? Umefunga na Prison hapa.
Sasa nilikuwa najua.
Umeelewa? Sio kwa unajua. Hii ni mpira.
Acha nimwambie.
Hii ni mpira.
Cha kumwambia
Nataka tuambie ukweli sema na wasio wenye kitaki chochote ambao wanajifichao, watuambie ukweli wao. Umesikia? Simba wamesajili wachezaji. Tumeona kwenye ligi. Umeona mfumo unacheza angalia. Tumeona Simba na Coast. Unaongoza goli hivi? Goli 2. After magoli yamerudi. Makosa yanaonekana. Sasa ukidhibiti na nini? Kuna timu ambayo Simba wana mfumo anachezaga. Na mfumo kukamata. Simba hamna kitu.
Na
panapovuja tushapaona, kwa sababu mechi na Coast wametuoneshea udhaifu wa golikipa wao ambao wanajiita ni sweeper keeper kama Diarra.
Mbona kama wana Simba mshachukuliwa pointi 3?
Kumbe yani mapema sana, kwa sababu kumbe yule golikipa ukiwa hapa na kati ukipiga mpira ukilenga goli vizuri, hiyo ni kamba.
Hawezi.
Tumeshamuona.
Eti kamara
sasa Kalie kafunga goli Chamazi, hao wanafuatilia mpira wafuatilia.
Hamna, hawezi kuchukua point 3, hawezi. Hawezi kabisa.
Hawezi kabisa.
Yaani leo tutatoboa leo, hawezi kabisa leo.
Leo tunatoboa.
Umeelewa?
Leo tunafunga leo magoli matatu.
Kalie amefunga goli dhidi ya Mtibwa, timu iliyoshuka daraja, imemfunga goli mita 60 si mita 70 kutoka katikati ya kiwanja. Mbona hawasemi?
Wanasema hawezi, yaani hawezi.
Mbona hawasemi? Manake mimi nazungumza goalkeeper mzuri, hata maneno ya Martin Stegen, si De Gea, si nani, hao wote ni magolikipa bora.
Leo tutatoboa leo.
Hivi leo kuna goalkeeper ambaye yupo vizuri mguuni kama Onana? Hebu rudi msimu uliopita, muangalie makosa ambayo alikuwa anayafanya.
Swali lako.
Ndio hicho ninachosemaje. Kuna goalkeeper ambaye ni sweeper mguuni kama Onana. Onana goalkeeper Manchester United. Yule goalkeeper mpaka anatoka Inter Milan kuja Manchester United alikuwa anaonekana ana kiwango kizuri, ana ubora mpaka anaifikisha Timu kwenye fainali ya Champions League. Maana yake alikuwa anaonekana kwamba ndio chachu ya kuifikisha Inter pale ilipofika. Manchester ikaona ubora wake ikamchukua. Baada ya kumchukua, magoli ambayo alikuwa anafungwa Onana alikuwa anaonekana kwamba ni magoli yote ambayo alikuwa anafungwa ni yale ya kigoalkeeper. Maana yake anatoka ana nini, na huo ndo mpira wa kisasa.
Dada,
Umeona De Gea alivyoondoka pale Manchester, alikuwa kwenye
kipa Simba Roya, si ndio? Antajia kwake kwenye Roya kwake kipa namba ngapi? Kipa kwanza kwa Singida.
Na leo watamkumbuka
Kipa pili ndio huyu hapa huyu. Maka Roya ndio
leo. Leo watamkumbuka Manula. Kama Manula hayupo leo. Kama Manula hayupo.
Mama, kipa wa Simba ule ametoka Oroya, si ndio? Kipa namba 1 yuko Singida.
Na wachague wa kumpa lawama leo.
Kipa namba 1.
Nachomwambia Simba mwaka huu ndio iko vibaya kuliko hata mwaka jana.
Yaani wewe kwanza
Mwaka jana mechi 6 zote ameshinda.
wananchi
Mechi anakutana na Yanga ya 5 ya 7 ndio anakula goli 5. Mwaka huu mechi alizocheza ameshinda mechi ya mwisho katoa sare. Yaani mechi ya mwisho kutana na Yanga katoa sare. Unaona kazi jinsi ilivyokuwa ngumu. Ye mechi 6 za mwaka jana zote kashinda. Amekutana na Yanga 5. Na sasa pale katoa sare. Haya tena ndo anakutana na sisi. Unajua nini?
Yaani watafute kumpa lawama kabisa.
Kwa sababu Max amepiga?
Max amepiga pale pale alipo golikipa.
Wananchi mara mwisho baadaye hawa
mtangazaji.
Hawatapenda hata kuiona
Cha kuambia watafute kabisa wa kumpa lawama. Maana timu ya Simba ikifanya vizuri wanamsifia boss, ikifanya vibaya wanamlaumu Mangungu. Kwa hiyo leo wachague mapema. Wachague mapema. Wachague mapema.
Kifungwa ni wanachama.
Wachague mapema.
Mangungu anaondoka, lakini mimi mwanachama siwezi kuondoka. Mwenyekiti sasa Mangungu maana yake kuondoka si kwenye uongozi. Kwa hiyo ulikuwa unamjua Mangungu wewe? Maana yake Mangungu amejulikana baada ya kuingia Simba. Sasa ndio hicho ninachokuambia. Maana yake ndani ya Simba, Simba ni brandi. Leo hii Engineer Hersi alikuwa wapi Engineer Hersi? Lakini leo watu wanamjua kwa kupitia nembo ya timu.
Rais wa vilabu barani Afrika. Sema vizuri hilo jina.
Subiri dakika
Sema vizuri hilo jina.
Ninachokuambia kwamba Engineer
Dakika 90.
Tuongee mpira.
Tumalize.
Hii tunaongelea dabi.
Tuongelee
Ndio. Dabi unaweza kuwa ni bora na ukafungwa. Umeelewa? Unaweza kuwa ni bora na timu yako na ukafungwa. Maana dabi inachezwa nje na inachezwa ndani. Umeelewa kwa makini? Ni mpira ambao mpaka sasa hivi kwa mimi kama mimi niko 50 kwa 50. Umeelewa? Mshana kitu kimoja?
Na mwananchi mwenzako anakataa.
Ngoja nisikie makini. Mimi sina mwemko wa ushabiki. Ushanielewa? Dabi nishaangalia dabi nyingi.
Mimi nawakatalia kwa sababu mpira wa saizi kama wewe ni mbovu ni mbovu tu. Kama wewe ni mbovu unapigwa tu.
Haina 50 kwa 50. Yaani hapa mmoja
50. Hapa 50 lazima apigwe mtu mmoja. Yaani hapa inajulikana sisi ni bora, tumempiga mara tatu mfululizo. Sasa si mbovu huyo, na leo atapigwa tena. Kwa hiyo kidogo wanarekebisha, tunapopiga wanarekebisha. Sasa hizi wamemleta huyu Mpanzu huyu. Sasa ndo atakuja kuwasaidia. Huenda akawasaidia winga moja, winga nyingine Kibu Dennis, Mavambo hana msaada. Umeona? Sasa sisi leo kinachotisha ni ukiangalia benchi letu hapo waliokaa nje. Hata kama kuna watu ndani, ukiangalia nje sisi tukifanya sabu amepigwa Mavambo atahimili, yuko peke yake pale. Kwa hiyo leo ajipange, leo atamkumbuka Manula leo. Si walimlaumu?
Amemtaja Ahoua.
Haumfahamu?
Unajua mama,
Au
anaponiongelea timu
atapake vipi?
Kuta wa Yanga ule apae.